Mwenyekiti wa halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma wilaya ya Momba, Ally Mwafonga, ametoa agizo kwa madiwani wanaounda halmashauri hiyo kutompa ushirikiano wa kikazi mkuu wa wilaya ya Momba Juma Ilando kwa madai ya kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga bila kushirikisha baraza la madiwani na kusababisha wafanyabiashara kukosa eneo la kufanyia biashara zao. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Tunduma mkoani Songwe inafafanua zaidi.
Mwenyekiti anatangaza kusitisha ushirikiano na mkuu wa wilaya ya Momba Juma Ilando, akitangaza kwenye mkutano wa hadhara ambao umeandaliwa na mbunge wa jimbo la Tunduma wenye lengo la kueleza shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanywa na mbunge huyo.
Diwani wa Chadema yeyote akiambiwa mkuu wa wilaya anakwenda kwenye kata yake, auambie wenye viti wa mitaa waendelee na shughuli, kwa sababu dharau imeendelea sana. Utaratibu wowote wa kuwaondoa wananchi sehemu yoyote unajadiliwa na vikao. Kinachotokea huko barabarani, hakuna kikao kilichojadili kuwaondoa wananchi barabarani kwamba waondoke kwa sababu hatujui pa kuwapeleka ni wapi. Kuna soko la majengo ambalo tunataka tuweke miundombinu. Baada ya kuweka hivyo vitu, wananchi wako tayari kwenda kwenye ile soko. Hatujakamilisha bado. Kwa unakuta rais anazungumza ya kwake kwamba wamachinga wasibuguziwe, aliyemteua anakuja kuwabuguzi wa machinga. Kwa wilaya anachokifanya siwezi kukibariki kama mwenyekiti wa halmashauri.
Mji wa Tunduma machinga ndio waliojenga Tunduma. Waliokuwa na baiskeli leo wana magari. Tuliwaahidi wananchi wa Tunduma kwamba hatutaki fujo kwenye mji wa Tunduma. Tunahitaji wajasiriamali, wafanyabiashara wafanye biashara bila bughudha yoyote, na wageni wanaoingia kwenye mji wa Tunduma waweze kutumia mpaka wetu bila tatizo lolote. Mji wa Tunduma unahitaji usalama, unahitaji amani ili maendeleo yawepo.
Aidha, mbunge huyu pia amesema awali mawakala walikuwa wakikusanya mapato kwa kiwango kikubwa na kwamba makusanyo yamepungua baada ya serikali kuamua watumishi ndio wakusanye, akidai uwezo wa watumishi wa ukusanyaji ni mdogo kutokana na uchache wao, huku akilalamikia mipango michafu ya kutaka mapato yapungue ili halmashauri hiyo ifutwe.
Baada ya kuangalia makusanyo, tumekuta kuna upungufu wa fedha milioni 168 hazionekani ziliko. Gari zimevuka lakini fedha hazipo. Sisi hatuna msalia mtume kwenye makusanyo ya mji wa Tunduma.
Hivi punde Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa kwenye majumuisho ya ziara yake mkoani Songwe amesema mji wa Tunduma kiwango cha ukusanyaji mapato kimeshuka. Nikiripoti kutoka Tunduma, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya tano kwa shirika